Na walimu pia, kwani sisi ndio tuna jukumu la kuwabeba hawa watoto. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba watoto wote huzaliwa katika maumbile ya Kiislamu, isipokuwa wazazi wake aidha watawafanya kuwa manaswara ama watawafanya kuwa Mayahudi. Hadithi hii katika mazingira ya leo ndiyo inafiti zaidi kuliko hata mazingira ya maswahaba. Maana yake zamani ilikuwa ni ngumu sana Uarabuni kuleta Uyahudi katika mazingira yale, lakini leo ndiyo jambo ambalo lipo la rahisi sana. Kwa hiyo sisi kama wazazi, sisi kama walezi, sisi kama walimu, ni jukumu letu kuhakikisha ile fitra, maumbile ya Kiislamu aliyepewa mtoto huyu kutoka kwa Muumba, tunayaendeleza, tunamkuza nayo akiendelea kuwa nayo. Ajabu iliyoje, watoto wote hata hawa ambao wasomi ambao si wa Kiislamu wanakubaliana kwamba kila mwanadamu anaumbwa na sauti zote, anaumbwa na uwezo wote. Sio yule ambaye leo anasoma Qur'ani vizuri yani yule ambaye hawezi kusoma Qur'ani vizuri aliumbwa kuwa hawezi kusoma Qur'ani vizuri. Hapana, alipewa ile kipawa cha kusoma lakini hakukitumia katika muda wake. Kwa hiyo sisi kama wazazi ndio tuna jukumu kuwatengeneza watoto hawa kuwa kina Sudesi ama kuwa kina Diamond. Sisi ndio jukumu letu kwamba tukiamua hawa kuwatengeneza kuwa mashehe ama kuwa wahuni, hili ni jukumu letu, na wao watatukaba siku ya Kiyama. Yako mambo mawili ambayo tunapaswa kuyaangalia katika malezi ya watoto. Jambo la kwanza ni mazingira. Jambo la kwanza ni mazingira ambalo sisi kama walezi ama wazazi ndio jukumu letu kubwa kuyaandaa. Ikitokea tumeandaa kwenye vyoo ambavyo nyumba yetu tumeandaa kuna choo kinaruhusu kijana ajisaidie tu akiwa amesimama, basi ataendelea kujisaidia akiwa amesimama. Ikitokea pale nyumbani tumeweka mazingira ya kwamba ni miziki na nini, mtoto wetu atakuwa mtoto wa miziki. Lakini ikitokea mtoto anakuwa pale nyumbani anaona mazingira ya Qur'ani, sio mpaka ifike siku ya sherehe ama ifike mpaka siku labda ya sikukuu, mazingira ya kuwa anasikia Qur'ani mara kwa mara, mazingira haya yatamfanya huyu mtoto awe wa kupenda mazingira hayo. Mazingira tunachotakiwa kumtengenezea mtoto wetu yawe mazingira rafiki kwa ajili ya dini yake. Mashallah, leo tumewachukua watoto wetu tumewaleta katika shule ya Kiislamu, sehemu ambayo watoto wataswali kwa uhuru, wataona watoto wetu wataona watu wamevaa kwa stara.